Mambo ya Walawi sura ya 26. Msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi. Tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa. Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikiwa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kudhoofisha roho, na nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba, na nguvu zenu mtazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu, kama dhambi zenu zilivyo. Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu, ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Tena kama hamtaki kurejezwa upya kwangu mimi kwa mambo haya, bali mwaendelea kunishikia kinyume, ndipo mimi nami nitaendelea kuwashikia ninyi kinyume, nami nitawapiga, naam mimi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanisha ndani ya miji yenu, nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tanuu moja, nao watawapa mikate yenu tena kwa kupima kwa mizani, nanyi mtakula, lakini hamtashiba. Tena ikiwa baada ya hayo yote hamtaki kunisikiliza, bali mwenenda kwa kunishikia kinyume, ndipo nami nitakwenda kwa kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu, nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu. Nanyi mtakula nyama ya miili ya wana wenu na nyama ya miili ya binti zenu mtaila, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia, nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo, na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaokaa huko wataistaajabia, nanyi nitawatapanya tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa, na miji yenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa. Nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia sabato zake. Wakati wote itakapokuwa na ukiwa itapumzika, na hayo mapumziko ambayo haitakuwa nayo katika sabato zenu hapo mlipokaa katika nchi hiyo. Tena hao wa kwenu watakaobaki nikiwatilia woga mioyoni mwao katika hizo nchi za adui zao, na sauti ya jani lililopeperushwa itawakimbiza, nao watakimbia kama mtu akimbiavyo upanga, nao wataanguka hapo ambapo hapana afukuzaye. Nao wataangukiana wenyewe kwa wenyewe kama mbele ya upanga, hapo ambapo hapana afukuzaye, wala hamtakuwa na nguvu ya kusimama mbele ya adui zenu. Nanyi mtaangamia kati ya mataifa, na nchi ya adui zenu itawameza, na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu. Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao, nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu. Tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isipokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo. Nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu, naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu. Lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia, ni waangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Lakini kwa ajili yao nitalikumbuka agano la baba zao niliowaleta watoke katika nchi ya Misri mbele ya macho ya mataifa, ili kwamba niwe Mungu wao. Mimi ndimi Bwana. Hizi ni amri na hukumu na sheria Bwana alizozifanya kati ya yeye na hao wana wa Israeli katika huo mlima wa Sinai kwa mkono wa Musa. Mambo ya Walawi sura ya 27. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri hizo, nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana kama utakavyo wahesabia wewe. Na hesabu yako itakuwa kwa mtu mume tokea aliye na umri wa miaka 20 hata umri wa miaka 60. Hesabu yako itakuwa shekeli 50 za fedha kwa shekeli ya mahali patakatifu. Kama ni mwanamke, hesabu yako itakuwa shekeli 30. Tena akiwa mwenye umri wa miaka 5 hata umri wa miaka 20, ndipo hesabu yako itakuwa shekeli 20 kwa mwanamume na shekeli 10 kwa mwanamke. Tena ikiwa mwenye umri wa mwezi mmoja hata umri wa miaka 5, Ndipo hesabu yako itakuwa shekeli 5 za fedha kwa mwanamume, na hesabu yako itakuwa shekeli 3 za fedha kwa mwanamke. Tena ikiwa mwenye umri wa miaka 60 na kuzidi, kama ni mwanamume, hesabu yako itakuwa shekeli 15, na kwa mwanamke shekeli 10. Lakini kwamba ni maskini zaidi ya kuhesabu kwako, ndipo atawekwa mbele ya kuhani, na huyo kuhani atamtia kima kama uwezo wake huyo aliyeweka nadhiri ulivyo, ndivyo kuhani atakavyomtia kima. Tena kama ni mnyama wa namna ambayo watu husongeza kuwa sadaka kwa Bwana, kila mmoja katika wanyama hao atakayetolewa kwa Bwana ni mtu yeyote atakuwa ni mtakatifu. Yeye hatamgeuza wala hata mbadili mwema kwa mbaya au mbaya kwa mwema, kwamba atabadili mnyama kwa mnyama yeyote, ndipo mnyama huyo na yule waliobadiliwa wote wawili watakuwa watakatifu. Na kama ni mnyama yeyote aliye safi wa namna ambayo hawamsongezi kwa Bwana, basi atamuweka huyo mnyama mbele ya kuhani, na kuhani atamtia kima, akiwa mwema akiwa mbaya. Kama wewe kuhani utakavyomtia kima, ndivyo itakavyokuwa. Lakini kwamba ataka kumkomboa kweli, ndipo atakapoongeza sehemu ya 5 juu ya hesabu yako. Na mtu atakapoiweka nyumba yake iwe wakfu kwa Bwana, ndipo kuhani ataihesabu kima chake hiyo nyumba, ikiwa njema, ikiwa mbaya. Kama kuhani atakavyoihesabu kima chake, ndivyo itakavyokuwa. Tena mtu huyo aliyeweka nyumba yake iwe wakfu, kama akitaka kuikomboa, ndipo atakapoongeza sehemu ya 5 ya hiyo fedha ya hesabu yako, nayo itakuwa mali yake. Tena kama mtu akiweka wakfu kwa Bwana sehemu ya shamba la miliki yake, ndipo hesabu yako itakuwa kama kule kupanda kwake kulivyo. Kupanda kwake homeri moja ya mbegu ya shairi kutahesabiwa kuwa ni shekeli 50 za fedha, kwamba anaweka shamba lake liwe wakfu tangu mwaka wa yubile, litasimama vivyo kama hesabu yako ilivyo. Lakini akiliweka shamba lake wakfu baada ya yubile, ndipo kuhani atamhesabia hiyo fedha kama hesabu ya miaka iliyobaki hata mwaka wa yubile, na kuhesabiwa kwako kutapunguzwa. Na kama yeye aliyeliweka shamba wakfu akitaka kulikomboa kweli, ndipo atakapoongeza sehemu ya 5 ya hiyo fedha ya hesabu yako, nalo litathibitishwa kwake. Lakini asipotaka kulikomboa shamba, au kama amemuuzia mtu mwingine, hilo shamba halitakombolewa tena kabisa, ila hilo shamba litakuwa takatifu kwa Bwana litakapotoka katika yubile. Kama ni shamba lililowekwa wakfu, litakuwa mali ya kuhani. Tena kama akiweka wakfu kwa Bwana shamba ambalo amelinunua, ambalo si shamba la milki yake, ndipo kuhani atamuhesabia kima cha hesabu kwako hata mwaka wa yubile, naye atatoa siku hiyo kwa hesabu yako kuwa ni kitu kitakatifu kwa Bwana. Mwaka wa yubile shamba hilo litarejea kwake huyo ambaye lilinunuliwa kwake, yaani huyo ambaye nchi hiyo ni miliki yake. Na hesabu zako zote zitaandamana shekeli ya mahali patakatifu. Gera 20 zitakuwa shekeli moja. Mzaliwa wa kwanza tu katika wanyama aliyewekwa kuwa mzaliwa wa kwanza kwa Bwana, mtu awaye yote hatamuweka kuwa mtakatifu. Kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, huyo ni wa Bwana. Na kama ni wa mnyama asiye safi, ndipo atamkomboa kama hesabu yako ilivyo, naye ataongeza sehemu ya 5 ya bei yake. Au asipokombolewa, ndipo atauzwa kama hesabu yako ilivyo. Pamoja na hayo, hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana. Katika vitu vyote alivyonavyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la milki yake. Kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Kila aliyewekwa wakfu na binadamu hata kombolewa, sharti atauawa. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata mbadili. Na kama akimbadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu, hata kombolewa. Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai.